Unatoka wapi tena huko? Au ndo tuseme komando?
Komando huwa haulizwi. Muda wowote, dakika yoyote, akihitajika vitani anaitwa. Usimdharau muuza madafu. Kuna mambo yangu nilikuwa nayaweka sawa.
Unakwenda kukata gogo wewe. Ukorofi huo ni ukorofi tu madevu, ukorofi. Muone, twende. Nasikia nyewe, yeah. Nasikia nyewe nyepesi.
Zumba, umefuata nini nyumbani kwangu?
Kwanza mumeo yupo?
Mume wangu hayupo. Una shida gani na yeye?
Hivi Sauda, inapita wiki sasa hujatia mguu nyumbani kwangu. Unamaanisha nini?
Nyo. Unadhani kwamba sijui unayofanya? Zumba, kwa taarifa yako najua kila kitu. Najua unatembea na Bi Migomba na mwanae Sanda. Hivi Zumba, nikupe kitu gani ili urizike? Eh? Nimefanya kila kitu juu yako. Nimemsaliti mume wangu. Eh? Nimekuja kwako, lakini bado huniheshimu mimi. Eh? Wakwenda kutembea Bi Migomba kweli? Kunidhalilisha? Si fedhea hii? Kweli mimi na Bi Migomba kweli ukatembea Bi Migomba uniache mimi?
Hivi ni nani ambaye amekuletea hizi habari?
Ah, wataka umjue? Taarifa hizi kanipa Kipara mbea wa mtaa. Nimekutana naye kule barabarani na kaeleza kila kitu, na yule hakoseaji.
Hebu tuachane na hayo. Vipi kuhusu Chaupele?
Chaupele bado hajapatikana. Ila mume wangu ameenda kushughulikia swala hilo.
Samahani. Kama hautojali, naomba tuingie ndani tukazungumze.
Tuingie ndani? Sawa.
Kipara, Kipara. Hivi Kipara, lini utaacha tabia za umbea umbea? Eh? Yaani wewe kukaa kunifuatilia maisha yangu, unakaa unafuatilia mambo yangu jinsi gani yanavyokwenda. Hivi wewe mwanaume gani wewe, eh?
Zumba, mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mimi sifuatilii maisha yako. Don't spy my life. Wewe mwenyewe ndo unajifuatilia maisha yako. Kwa sababu haiwezekani katika kijiji chetu kuna wanawake wengi sana wazuri. Lakini wewe ukaenda kutembea na Bi Migomba pamoja na mwanae Sandra. Kwa hiyo wewe unajikuta nani? Jitu la miraba minne. Spaniso.
Wewe inakuhusu nini? Mimi nikitembea na Sandra, nikitembea na Bibi Migomba, wewe kinakuuma kitu gani? Eh?
Zumba, mimi nikwambie kitu kimoja. Ndio maana watu wakakaa wakaweka daraja na haki za binadamu. Kwa sababu kama hizo walikuwa wanajua mtatokea watu kama nyinyi. Huo unaofanya wewe ni ukoloni. Ungetembea na Bi Migomba, Sandra ukaniachia mimi Kipara wana man, ensamboi wa kijiji au Kipara Jaiva. Ungepungukiwa nini? Lakini wewe ujali. Kwa nini ndo tukosea wanaume wenzio wa hichi kijiji? Tuonekane mambo ya fenshanash hayafanyi kazi.
Sasa na wewe kama unajua wanawake wako wengi, kwa nini umng'ang'anie Sandra na Bibi Migomba? Eh? Wao wewe wale ni wanakuhusu nini? Sasa sikiliza, wewe toka nenda huko nje kwa wanawake wengine ukawatongoze uwe nao, lakini sio wale. Wale ni wa kwangu mimi.
Mimi nikwambia wewe, kama ungewaona hawa wanawake wengine, usingemfuata Sandra na mama yake, ungemix kidogo. Umemchukua Bi Migomba na mwanamke mwingine kijiji cha mbele hapo, au umemchukua Sandra na mwanamke mwingine kijiji cha nyuma hapo, lakini wewe ukujali yote, ukaamua kutembea na mstari mmoja, mama na mwana wanaimba na kucheza, mama na mwana wanaimba na kucheza. What do each my friend? I saw everybody, my happen of my heart. I think to everything.
Sasa kama wao wenyewe mimi wananipenda nifanyaje?
Pombe unywi, sigara uvuti, mambo yetu yale utumii. We malaya. Kataa we malaya.
Sasa sikiliza, ukiendelea na ujinga wako, ukinifuatilia tena maisha yangu Kipara, nitafanya kitu ambacho hutonisahau katika maisha yako tena.
Niguse nikuchane chane na viwembe. Yaani ukinifanya hicho unachotaka kunifanya, mimi sipigani na wewe na kung'ata tu. Just do it. Efficiency. Formation, congratulation, question, association. You are look like crazy. And battle on lost for you. Everybody, let's go beg. Boy. Boy. You never, I think to God. I'm wewe.
Pala wana man.
Vipi jana uliingia kazini? Maana sikuwa sawa. Nikashindwa kutokea pande za jobu.
Wewe ndo zombi au ndo haujui? Si Jumapili? Jumapili kuna kazi.
Da. I'm sorry. I'm so sorry. Unajua kuna mambo yananichanganya sana mpaka nashindwa kujua siku za kazi na siku ambazo sio za kazi. Unajua hii dunia ina mambo.
Mambo ni mengi na wengi wana mambo. Haya, shida ni nini?
Butua. Ina maana utakwambia hujui chochote kinachoendelea katika hichi kijiji chetu?
Hata kama najua mambo mengi, funguka, fumua mafaili ili nijue katika mambo yanayokusumbua yapi.
Zumba anatembea na Bi Migomba. Penzi limehappen. Penzi lao wenyewe wakiwa chumbani wanavyojiita Samsoni na Delila. Sasa najiuliza yule mama na utu uzima wake awe Delila kweli? Is not congratulation.
Hiyo shata shata. Haya wewe, sema wewe mbea, lakini nakuuliza haya umejuaje?
Butua, hizi habari hakuna mtu yote aliyeniambia. Ni mimi mwenyewe nimemshuhudia Bi Migomba anampiga busu Zumba. Kuna ile nyimbo ilikuwa sema nchomo, nchomo tena. Mwa. Basi unaambiwa Bi Migomba alivyompiga busu Zumba, Zumba akamkumbatia. Alivyomkumbatia wakawa wanaangaliana kwa macho fulani vya hisia. Nikasema hapa kuna kitu. Hawakuishia hapo. Wakalala wote mpaka asubuhi. Butua, mimi nina kampuni ya umbea. Na kwa bahati nzuri hizi habari hawakuniletea wafanyakazi wangu. Ni mimi mwenyewe. Na haikuishia hapo. Chengine Zumba huyo huyo kaja kutembea na Sandra ambaye mtoto wa Bi Migomba.
Chovya chovya yule naye Zumba.
Mimi nikwambie kitu kimoja tu. Isili usije ukamwambia mtu. Umefika muda mrefu hapa?
Ndio, nimefika muda mrefu.
Umesikia chochote tulichokiongea?
Hapana, sijasikia chochote. Butua, Bi Migomba kaniagiza nikuite. Yuko nyumbani kwake anakusubiri. Sandra, kumbe una mawasiliano na Zumba mwenzetu?
Ndiyo, kwani inakuuma?
Hainiumi, ila kinachoniuma mimi ni nyinyi kuchanganywa.
Unamaanisha nini?
Usitaki kuniambia kama hujui unashaiba na mamako.
Ukome tena ukome. Siku nyingine usinisimamishe kuniambia huo upuuzi.
Sijapenda.
Hujapenda nini?
Naenda nyumbani.
Mkuu.
Butua, nimekuita huku pembeni ili mwanangu asisikie.
Sawa.
Kuanzia sasa hivi nenda kamwambie Kipara nimemtoa katika chama cha uchawi. Yes, anajifanya anataka kupata degree ya umbea. Sasa hiyo degree ya umbea hawezi kupata kwangu mimi. Degree ya umbea atapata kwa wapumbavu wenzie.
Hey, oh my. Mkuu, kwa kosa gani alilofanya mpaka unamtoa kwenye chama chetu? Tumeanza naye vizuri na tupo hadi sasa hivi kwenye hatua nzuri. Kosa gani mkuu wangu?
Hapa hakuna jicho la pili wala jicho la tatu. Kipara namtoa katika chama cha uchawi. Na wewe kama unataka niambie umfuate shoga yako.
Wasubutu. Mimi haka sina undugu naye kiivo. Yaani sio kiivo, yani nimesema tu mkuu. Sina yani aka mimi we mkuu kwa unachukuliaje mimi na mambo hayo aka. Sema sasa mkuu, utakuwa angalie yule kafanya kazi miaka yote, kampuni yetu iko ndogo mpaka sasa hivi imekuwa kubwa, ina matawi. Vipi kuhusu pensheni? Atatushtaki yule pensheni.
Hiyo pensheni haina shida, hata wewe unaweza kumpelekea.
Nani mkuu? Mkuu mimi aka sitaki.
Mpeleke hapo, mpeleke mwenyewe, mimi siwezi kufanya kazi.
Nitampelekea mimi mwenyewe.
Jamani, mkuu kakaza sura yake sasa. Kumbe mkuu akikasirika anatisha. Kama natamani nimwambie wewe zombi. Naogopa ataniambia haujui. Akiniambia hujui anaweza akanifukuza kazi. Hapa ni kumpa ile ile tu. Oh my. Ha, Kipara. RIP Kipara kwenye kazi.
Kipi kilichojiri huko ndugu yangu?
Ha! Tusikitike kidogo. Hatari. Hatari sana.
I'm telling you what happened, my friend.
We ongea Kiingereza kama nitakwambia. Wewe si unajifanya unajua Kiingereza. Ongea Kiingereza.
I'm sorry. I'm sorry.
Okay.
I'm so sorry.
Okay.
Anaambia kilichojiri kitu gani huko bosi wangu?
Ah! Mkuu kabwatuka. Mkuu kakunja sura. Si umeona sura ya mkuu ilivyokuwa ngumu? Basi kuna muda akaiongeza ikawa so nimemkuta kakaza Kana nizomea mimi. Ah, namuuliza mkuu vipi? Ananiambia kuanzia leo sitaki kumuona Kipara kazini. Akafera kufaga. Yaani kaongea kabwata mkuu kiwango cha flyover. Kaongea sana mkuu na hakutaki kazini baba. Upo?
Mimi nikwambie kitu kimoja tu. Kufukuzwa kazi kwangu sio swala kubwa. Ishu nawaza pensheni zangu nitazipataje?
Iko kitu ndo nilikuwa nakifikiria sana. Kwanza mkuu kuna muda alikuwa ananinyali mimi afa akaniambia ninavyokunyali wewe kamrudishie Kipara kipindi nampa taarifa. Akawa anakuangalia. Kuna muda akasema kamwambie wewe zombi au jui. Nikamwambia nitakuwasilishia. Kwa hiyo hapa ndo nakwambia Kipara wewe zombi au jui. Oh my. Kuhusu pensheni kasema itakukuta huko huko kwako, lakini kwake usikanyage na kazini usionekane. Hataki, hakutaki. Hey, nenda zako, hakutaki mkuu.
Mimi nikwambie kitu kimoja tu. I'm good life, you are magic. Uwe na safari njema katika maisha yako ya uchawi.
Okay. I miss you. I miss you so much. Ulikuwa unanipa umbea mwenyewe ukienda majumba ya watu hivi, para sasa umenipa hiki. Ah, nitakumisi sana Kipara. RIP Mwamba. See you soon kama wanavyosemaga.
People, I'm relaxed, my man. I am going home. I'm not job. I'm not mission. Simu zidi. Goodbye, my friend.
We mbwa mlala chini we, umefuata nini nyumbani kwangu?
We mama, haunijui, sikujui, lakini naomba muache uchawi mara moja. Haujui nilikotoka, lakini huwa mnanichezea sana, ila sasa naomba iwe mwisho. Msipoacha uchawi, nitakachokuja kuwafanya mtajuta maisha yenu yote. Nawapa siku tatu, nawapa siku tatu, muache uchawi, la sivyo, la sivyo familia zenu zitalia na makaburi.
Unaenda baa alafu hela huna. Ulikuwa unategemea nini mimi nisingetokea pale?
Jamani mkuu, si ningeayuka. Ningeayuka pwi. Shwa.
Ungeuka kitu gani? Mbona ulikuwa umeshindwa? Si nishakukataza mambo ya kwenda kidumbwi.
Kudumbwi mkuu, sio kudumbwi, unatuharibia walevi. Hiyo inaitwa kidimbwi. Kidimbwi kama kidimbwi. Na mkuu, wewe mwenyewe si umeliona lile vibe la pale, nyimbo zinazopigwa unasikia koma sava, haya sava. Siku hizi zombi sikutaji tena, natokaje? Yani kwa mfano mkuu wangu, sema nisamee, ndio niko kwenye mchakato wa kuacha pombe, lazima ninywe sana. Samahani, samahani mkuu, haitojirudia tena.
Hivyo wewe uone umebakia wewe peke yako na mimi ndo ninakutegemea, hakuna mwingine. Wewe ndo jeshi la mtu mmoja. Na leo hii amekuja yule mwenye midevu yule, kanichimbia mkwara, anasema tuache uchawi.
Hivi mkuu, madevu anajikuta nani? Hivi ana madevu kunizidi mimi yule? Anajikuta nani kwa mfano? Eh? Nani?
Umefuata nini?
Nimefuata pensheni yangu.
Ufanye mambo kusudi kusudi, alafu uje kudai pensheni. Hapa hakuna pensheni.
Mama, nakuheshimu. Nakuheshimu na tuheshimiane. Usije ukapoteza heshima yangu kwa mikono yako mwenyewe. Sijui unanielewa? Wewe mwenyewe katika vipengele vyako vya mikataba ya kichawi uliweka pension, association, question, formation. What do that? I am for which? Unataka kunitapeli? Which is which? Woro ni oro. Mnanipa pensheni yangu au hamunipi?
Hapa hakuna pensheni, hakuna nini. Huwezi kufanya mambo kusudi kusudi ukategemea hapa kuna pensheni. Kipara, changanya mbuga zako.
Kampuni yetu ndio inaamua tunavyotaka, ndio utafata. Upo?
Kumbe snitch sio mwana eh?
Haujui? Long time ago.
Sasa basi mimi sichezewi katika pensheni zangu. Na ndoto za kutengeneza lami mpaka nyumbani kwangu nilikuwa nategemea hiyo hela ya pension. Nilikuwa na ndoto ya kutembelea V8, nilikuwa nategemea hiyo hela ya pension. Sasa vitu mnavoleta tutaonana wabaya. Naweza nikakata shingo ya mmoja mmoja.
Akupe pensheni nani? Kutoa pensheni ni hiari ya mtu, sio lazima. Huwezi kunilazimisha ufanye mambo yako kusudi kusudi, alafu unataka udai pensheni. Akupe pensheni nani? Kinyago mkubwa wewe. Kipara, changanya mbuga zako.
Mimi niwaambie tu kitu kimoja. Hii vita mnayoanzisha mtakuja kuijutia. No stick, no surrender. Just do it. Amishpul, Karish Makapul. Mnaleta mambo ya fenshinash. Mimi
Nimeipenda hiyo mkuu wangu. Tusiondoke hivi hivi. Sema alright.
Oh my.
Uwezo haujui.
Haujui?
Kipala, umekuja nyumbani kwangu na hasira, ukaniambia kwamba una jambo la asili unataka kuniambia. Na mimi kama mwenyekiti nikaona kwamba nisiruhusu niambilie pale nyumbani kwa sababu ni jambo la asili. Nimefundishwa kama mwenyekiti kutunza siri, na vinapokuja vitu vya asili inabidi nivipeleke kisirisiri. Kwa nikaamua nikulete kisirisiri, nikakuleta hapa sehemu iliyotulia kabisa, hakuna shida, hakuna tabu. Niambie, niwilage, shida ni nini baba?
Mwenyekiti, mimi ni mchawi. Na sio mimi tu, Bibi Migomba pamoja na Butua, sisi wote ni wachawi. Na kuna mtoto mwingine kama unamfahamu anaitwa Chaupele, ambaye sasa hivi hajulikani yupo wapi, naye alikuwa ni mchawi mwenzetu. Sasa yule Bibi Migomba anavyotupa mikataba ya uchawi, kuna kipengele ukifukuzwa kazi kuna pension unapata. Mimi Bibi Migomba amenifukuza kazi, lakini pension yangu nikimfuata ananizungusha. Nikasema ya okay, I understand. Nikaamua kumfuata katika kikao chake cha kichawi usiku wa manane, usiku. Nikamwambia mama, nataka pension yangu, la sivyo tutaonana wabaya. Alinifukuza kama mbwa na akaniambia pension yangu anipi tena. Sasa mimi nikaamua nije kwako mwenyekiti, ili mradi ili swala tulipeleke kiserikali, ili mradi nipate na mimi haki yangu.
Mimi nilikuwa najua kwamba watu wenye vipara ni watu wenye akili za kutosha, ni watu ambao wana maendeleo, wanawaza vitu vya maendeleo, ni watu ambao wanaweza kupanga jambo na likaenda kama vile walivyolipanga. Kumbe ni mjinga wewe, uongo. Ah, kumbe nimepata jibu. Ndio maana Kila siku wananchi wangu wanalalamika kwamba maendeleo hawayaoni. Kila wanavyotamani kijiji chetu kiendelee, tuwe na mashule ya kuonekana, tuwe na mavitu mengi, wananchi wafurahie kukaa kwenye kijiji. Hakuna, kwa sababu vijana wadogo mnaingia kwenye uchawi. Sasa kama wewe mtoto mdogo kabisa ambao ulitakiwa kufikiria maendeleo ya kijiji, uwe mkombozi wa wanakijiji, mpaka serikali yenyewe kufurahie, kumbe ni mjinga, uko kwenye mambo ya kichawi, kijana mdogo kweli.
Mimi nimekaa nimetulia, nilikuwa nina mengi ya kufanya. Nikaamua nije kwako wewe kama serikali, ili swala liende kiserikali. Ila mnavyotaka liende kimafia kibolo yang hivyo linaweza likaenda, alafu tukaja kuona na wabaya. Mimi nadai pensheni yangu. Wenyewe wanasema kipara bila pesa ni kidonda. Nataka nitibu kidonda changu. Lakini wewe mwenyekiti unalichekea hili, unafurahi. Sasa sijui Bi Migomba sijui demu wako, sijui Bi Migomba sijui una date naye, nashindwa hata kukuelewa. Cha kutetea ni kipi wakati mimi ndo mwenye yake nadhulumiwa pensheni yangu?
Ulitumbafu wewe, ulitweneke. Aliyekwambia serikali na mambo ya uchawi inahusiana ni nani? Serikali haitambui mambo ya uchawi. Yaani wewe ni mjinga kumbe. Sikia nikwambie, kwa kuwa serikali haihusiani na uchawi, mimi sina msaada wowote wa kukupa. Tena ningejua kama unakuja kuniambia huu ujinga, nisingetoka hata nyumbani kukuleta sehemu ya asili.
Mwenyekiti, I'm bad strong as I wish for them people. I'm relaxed for me. I swear. Ninachoenda kukifanya tutaonana wabaya na tutakuja kununiana. Wewe si unakataa kunipa msaada? Sasa mimi naenda ngazi za juu. Juu ya ngazi, juu ya ngazi mpaka nipate haki yangu. I know for everybody. I think do bad.
Ulitumbafu wewe yangu. Ulitweneke.
Tap tap screen, tap tap screen, share live kwa Mama Migomba, neke Simba, neke Gifti, tap tap screen, neke kofia.
Share live. Tap tap. Tap tap.
Tuma ng'ombe, tuma Simba.
Tupate.
Afande, huyu anaitwa Bi Migomba, ndo bosi wangu. Yule mwisho anaitwa Butua, mfanyakazi mwenzangu. Huyu mama ndo alozulumu pensheni yangu.
Afande, huyu kijana unamuelewa kweli?
Mkuu, huyu yuko sawa kweli huyu?
Sasa maafande mnanichanganya. Yaani kunielewa kivipi? Wakati mimi mdai nimekuja kushtaki kituo cha polisi. Tunafika huku tena tunaanza kuambiana hivyo. Tuwakamate tuwapelekeni kituoni, hakuna haja ya maelezo. Huko huko wakanyie debe. Watu hakuna haja ya kuwachekea. Mtu anamdhulumu binadamu mwenzie kweli? Hawa wakanyie debe hao.
Hapa hakuna watu.
Watu hawa wawili hawa. Huyu mama Migomba, yule kule Butua Maginga. Huyu mama ndo hataki kunipa pensheni. Na wachezea nini jamani?
Mkuu, unamuelewa kweli huyu?
Mimi nilizani labda mimi ndo nina matatizo, lakini kama na nyie mmeliona hili, basi niko sahihi. Hebu lichukueni twende nalo kituoni tukalioteshe nywele hili.
Afande, nisikilize, afande, nisikilize.
Twende, twende.
Butua, kesho uje mapema saa 2 kituo cha polisi. Njoo na pasipoti 2 na barua ya mwenyekiti. Usije ukiwa umelewa nao unaweza ukabaki ndugu yangu.
Twende. Twende, twende.
Sio kwamba sipendi kujiposti, tatizo simu yangu. Te, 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 te. Mi so mbaya hivyo, tatizo simu yangu. Te, te, te. Kuna muda ina maajabu. Utasikia nimeweka ngoma ya Zuchu inagonga taarabu. Te, te. Hiyo ndo simu yangu. Te, te. Mkuu, mkuu wake. Mkuu.
Hivi wewe kwa nini unapenda sana kunichoresha? Huwezi kuniita jina la Mama Sandra mpaka uniite mkuu. Unapenda sana kunichoresha mamtani, si ndio?
Nasahau mkuu. Nasahau.
Mkuu niite nikiwa kazini, usiniite hapa mtaani. We vipi?
Sema mkuu, umedamshi leo. Umenipigia sare. Kijola na ya kwake ya juu. 17,000 hiyo Kariakoo.
Butua.
Mkuu, Mama Sandra. Tusameane, tusameane, tusameane. Sema mkuu, mimi kilichonileta. Unaona tena nakosea tena. Mazoea mabaya sana Mama Sandra. Mama Sandra, kilichonileta mimi ni kuhusu Kipara. Unajua Kipara ni wa kwetu. Mtoto akinyea mkono au kati unaosha. Hebu tufanye namna tumtoe kule alipokuwepo, sio pazuri.
Yaani wewe Butua wewe. Mimi Kipara sitaki hata kumuona katika nafsi yangu. Kipara kutuletea pira sisi ofisini.
Unakosea Mama Sandra. Mtu akifanya ubaya akapata funzo kwenye ubaya aliofanya, tunatakiwa sisi tuliona funzo tumsamehe, kwa sababu tayari kajifunza. Lakini kuendelea kuumia kwenye ubaya aliofanya hatumrekebishi, tayari kashaliona kosa alilofanya. Si ajabu kule alipo anakaa tu anafikiria, Butua na Mama Sandra waje kunitoa mimi, wale ndio watu. Mimi nimesikia, mimi najua na mapolisi marafiki zangu, nimesikia wanalalamika, tena unasifiwa kule, akilala akiamka, Mama Sandra ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu, nimekosea mimi, sijui nifanyeje, mimi nimepata kolu, ndio maana nimekuja kwako, tufanye mchakato tumtoe tu yule kijana wa watu, nywele zinaota na yeye anaitwa Kipara, haipendezi, bora aitwe vile vile Kipara. Zikiota tu anaitwa, sijui ataitwaje, vinywele, tumsaidie.
Yaani Butua sio kwa Kipara. Kipara kutuchoresha sisi hapa. Siwezi kabisa kumsaidia Kipara. Ache aoze, ache anywe debe mpuzi mmoja yule. Maacha afundishwe adabu. Yeye Kipara sio kutuletea pira sisi hapa. Anatuletea pira kazini sisi.
Naelewa, yaani yule wa kumsaidia ni wewe na mimi. Na mimi siwezi kumsaidia bila wewe kutaka mimi nimsaidie, sababu wewe mimi ndo, wewe ndo kiongozi wangu. Umesema sikuite mkuu, wewe ndo wa kwangu mimi. Ukubwa ndo huo, ukubwa jalala, unatupiwa vitu vyote.
Sawa basi, acha mimi niingie ndani nikupe hela ukamtoe.
Navyokupendea sasa, hebu nipe kidogo. Uwezo
Haujui? Oh my.
yaani umefeli sana. Ngoja kwanza. Kumbe hauna shati na sijui, tunatembea wote na sijui kama hauna shati. Yeah. Hii ndio tunaita kuba ba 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 babake. Baba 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 babake.
Tumetoka wote pale kituoni. Sina shati umeniona. Na nimemwambia wale mapolisi nataka shati langu, nimeibiwa shati yangu. Wakaniambia, "Oh, kwa hiyo sisi ndio tumekuibia, tutakuregesha ndani." Sio shati tu mpaka ndala.
Kweli kumbe na ndala huna na sijui. Naipiga tena kuba ba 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 babake. Baba baba babake. Sema wewe umefeli. Tena umefeli kwa kiwango cha flyover. Wewe kumletea pira mkuu? Kwa kosa gani ulifanya mpaka unamletea pira mkuu wako? Unajisaulisha mema aliyokufanyia. Kakuelekeza vitu vingapi? Wewe sasa hivi si unayayuka tu yayu, ukitaka hivi yaya. Wema ndo hauozi.
Butua cha kujifanya hujui. Kosa langu mimi lipi? Kudai passion yangu.
Passion. Aise polisi kuna kitu wamekufanya. Passion na pension vinahusiana vipi? Sema pension.
Sawa, hiyo hiyo passion. Nyinyi wenyewe mliweka agreement za kichawi. Mtu unapomfukuza anatakiwa apate pension yake. Lakini nyinyi hamjali thamani yangu. Nimefanya kazi miaka 5. Leo kudai pension yangu as question formation inakuwa ni makosa. Inakuwa ni shida. Nisikilize.
Mimi nataka pension yangu kwa sababu maisha yangu sasa hivi ni magumu, sina kazi, sina pesa. Nataka pension yangu niwape kina mama waanze biashara za sambusa sambusa, vitumbua, jioni wao wananiletea sabu na mimi nisogeze maisha yangu. Ndugu zanguni, nakosea wapi kudai pension yangu?
Kwa hiyo hiyo pension unaipata kwa kuleta mapila, eh? Umemletea pila, umemletea maskari wamkamate. Mkuu akakuangalia akasema ngoja kuonyeshe show. Wewe na maskari wako, wewe unamuona mkuu, mkuu anawaona maskari. Sasa maskari hawatuoni sisi. Umefeli sana. Haya, mkuu huyo huyo ulimchongea kaja kukutoa polisi. Mimi nimetumwa tu hapa kama kibaraka, mimi chawa tu wa mkuu, yeye ndo kwa kusaidia wewe mbwa.
Mimi nikwambie kitu kimoja, sio kwamba ili swala nimelifuta, bado naendelea nalo nipate mpaka haki yangu. Sasa hivi naenda Lugalo, nachukua wanajeshi ma MP, alafu nakuja nao pale pale katika mnapofanyia kikao chenu cha kichawi, alafu sasa muone kama mtatoka. Askari wale si mmewaonga, mmewapa hela mane. Sikilizieni milio sasa.
Sasa huyo mkuu ambaye ataruka kichulachula ndo kaja kukutoa polisi, eh? Au umesahau kama mkuu ndo msaada mkuu kwao?
Wewe mmekuja kunitoa polisi ili mradi mnisakame, mniseme, mninyengenyenge. Mimi sina familia, ndugu zangu wangeshindwa kuja kunitoa, si sobo zenu. Sasa basi narudi kule polisi, alafu muone kama nitakaa.
Trebe, rudi. Nenda. Napiga simu sasa hivi. Nenda. Mbona rudi? Nenda sasa.
Siwezi kurudi kwa sababu leo Ijumaa, najua nikiingia kutoka mpaka Jumatatu. Ingekuwa Jumanne au Jumatano ningeenda huko. Sasa basi, mimi naomba tukutane mahakamani, sheria itafuata mkondo wake. Government Tanzania, you are everything. Woman, woman for which I do think people. I am going to home. Congratulations your body. All of you, just do it. Efficiency, formation, congratulation, question, association. YouTube, Karishma Kapoor, Amish Pool. Salmenda wewe. Wewe.
Wewe.
I'm sorry.
Sorry tu.
I'm so sorry.
Mwenyewe. Alele. Yaani watu wenye kipara hawana akili kabisa. Wewe kipara wewe. Wewe kipara sema oh my. Kipara yatakuponza na Kiingereza chako ukiweza sema wazombi we. Kipara nasema kwa niaba. Kipara akasema oh my. Kipara akasema uwe zombi we. Shauri yako. Mimi naita kwa kaya.
Kipara bwana.
Sasa nimekuja kwako mwanasheria ili unisaidie katika hili. Sasa unaanza kucheka, nashindwa kukuelewa.
Unajua bwana Kipara, endapo nikiamua kuifuatilia hii kesi yako, basi mimi nitaonekana ni mwanasheria mpuuzi sana. Na kama sitaonekana mpuuzi, basi sina elimu na hichi ninachokifanya. Lakini kuhakikishie, mimi hii kazi nimesomea. Nimesoma kuanzia chuo kikuu. Nilipomaliza chuo kikuu nikaenda kusoma shule ya sheria, wanaita School of Law. Iko moja tu Tanzania. Nimesoma pale nikahitimu. Na kule tumejifunza masuala ya sheria mbalimbali, international law, land law, marriage law, contract law, migration law. Ziko law nyingi sana. Na katika hizi sheria zote kuna sheria ya uchawi.
Mimi kinachoniuma, nimelala kituo cha polisi kisa haki yangu. Sasa mwanasheria, mimi nilikuwa na ombi tu, kwa nini usio mwanasheria wa wachawi ukaanza kusimamia haki na misingi ya wachawi? Kwa sababu sisi wachawi wengine tunanyanyasika kwa sababu sheria haipo upande wetu. Hebu naomba ulisimamie hili mwanasheria. Katika hiyo pension yangu nitakupa asilimia 23.3. I'm promise for me.
Kuna msemo wanasema elimu ni gharama sana, na kama uamini basi puuzia. Kwa hiki kinachoendelea inaonyesha kabisa wewe ulipuuzia elimu. Kama shida ni pension Kipara, mbona kuna kazi nyingi sana zinalipa pension nzuri tu? Kazi ya walimu, kazi ya udaktari, kazi ya udereva, eh? Kuna kila aina ya pension. Siku hizi kuna mpaka pensheni za ujanani, za uzeeni, pensheni za ajali. Mbona kuna mambo mengi tu ya kujipatia kipato. Achana na masuala ya kichawi.
Unajua mwanasheria, Mimi nataka niwe mfano kwa wachawi wengine wote watakaodhulumiwa pensheni zao. Ndio maana naling'ang'ania hili. Sawa, tufanye mimi nimekubali, niachane na hilo swala. Kesho anatokea mchawi mwingine anakosa pensheni yake kijinga. Mimi swala la pensheni aliniumi sana, ila kinachoniuma mimi nikikubali kudhulumiwa pensheni yangu, kuna wachawi wengine watateseka.
Najaribu kukuelewa, lakini nashindwa kuelewa unamaanisha nini. Mimi nadhani ungefanya kama nilivyokushauri, lakini kwa hili siwezi kushirikiana na wewe.
Hapa ndo naamini wewe sio mwanasheria. Kwanza mwanasheria hakai kijijini. Wanasheria wana ofisi zao. Wewe mwanasheria unakaa tu katika kibanda cha ovyo ovyo unasema mwanasheria, upo lafu madevu kibao. Kwanza mwanasheria anamiliki gari. Wewe una gari wala baskeli. Alafu wanasheria wana ofisi zao zipo posta katika mnara wa saa pale. Ofisi zao wanapigwa na AC tu, sio wewe ndugu yangu. Mpaka uje upepo wa Hidaya ndo ukupige ndo AC yako. Mbwa wewe. Sasa nikwambie, hii kesi nitaenda kuisimamia mwenyewe mahakamani kama mwanasheria mpaka nitapata na new pension zangu. Just do it. Defension Commission Congratulations.
Eh? We sio zombi. We ni mdogo wangu. Haya. Nini?
Kaka, najisikia vibaya.
We ni mkubwa. Long time ago. Nini kinakusibu? Niambie.
Kaka, tumbo tu lilivurugika nikawa nimekuja kutapika.
Kim, na kunyoshea kidole. Nitakunyoshea ngumi. Na nikikupiga unajua. Long time ago nimeshapigana sana tu. Na nimepiga watu wengi sana. Na vile shida nini? Yaani unatapika afu unaambiwa unajisikia vibaya. Mbona siku nyingine utapiki? Na nakuona unavyojisikia vibaya. Shida iko wapi?
Na mimba.
Mimba ya nani?
Na kipara.
Kipara? Umeshindwa kuutunza usichana wako mbwa wewe. Eh? Nani? Haraka.
Nasikia nye. Nasikia nye. Nasikia nye nyepesi tungi nchanganyie baba Pablo.
Mganga, mimi nimekuja hapa nina matatizo. Na matatizo yangu kuna watu wamenidhulumu pension yangu hawataki kunipa. Sasa nimekuja kwako kama inawezekana tuwafanye kitu ili mradi wanipatie pension yangu kwa wakati.
Unatakiwa utoe 600,000.
Hiyo 600,000 kwa ajili ya nini?
Hiyo 600,000 ni kwa ajili ya kununua dawa na kufanya mambo ya laini kabisa. Mambo yanyoke.
Dawa hiyo dawa gani ya 600,000? Kwa sababu mlipulipu 500, mwita 500, mvuto 500, labda gift of Zanzibar kidogo inaweza ikawa 2000 au 2500. Sasa 600,000 inatokea wapi? Ukija kuangalia pension yenyewe 350,000. Kweli? Who is this guy?
Wewe umeshindwa nini ili jambo wakati wewe mwenyewe pia ni muhusika?
Ni muhusika kivipi?
Ukitazama hii sura unakumbuka wapi?
We Kipara! We Kipara! Chukuliaje? Anachukulia mikoro. Wana man Kipara. Wewe unachukuliaje?
Najua mkuu wako amekutuma. Mimi sasa hivi nimeamua kuachana na uchawi, nafanya maisha yangu. Kwa maana hata ukiangalia hapa nimepiga mwaka wa kufosi. Nataka ni force sasa hivi niwe na maendeleo katika hichi kijiji. Sitaki tena kuwa mchawi. Kwa sababu nachelewa kulala bila faida. Naloga watu ambao maisha yao ni magumu, tunawaregesha nyuma kila siku kiuchumi. Vijana ni nguvu ya taifa. Tunatakiwa tupambane kwa ajili ya kesho.
Ah, kwa hiyo mwaka wa kufosi ndio utembee na dadangu na umpe mimba? Kwa kuwa mwaka wa kufosi umeandikwa kwenye t-shirt yako ndio umpe mimba dadangu, unazungumza na wewe? Eh? Hoya, mimi naweza kufanya kitu chochote afu jamii ikashtuka. Wewe ushaikunya kwenye kifuu. Nazungumza na wewe. Huu ni wako uliofanya, ushaikunya kwenye kifuu.
Unajua watu wanasema mwenye dada huwa hakosi shemeji.
Eh?
Sasa mimi sioni hapo kuna haja gani ya kumind. Natakiwa tukae chini tu discussion, action confirm. Tujue tunafanyaje katika hili.
Ah, association question ya mimba dadangu. Question ya hiji, association ya hiji. Kwa nini umempa mimba dadangu? Unazungumza na wewe.
Unajua mimi nikajua utafurahi kwamba dada yako ametiwa mimba na rafiki yako wa karibu Mr. Kipara Wanamani au Kipara Jaiva, sema awe.
Hakuna awe, hakuna awa. Kwa nini umempa mimba dadangu? Eh? Unatafuta tagi ubavu eti awe. Hakuna awe hapa. Swala ni kwa nini umempa mimba dadangu? Eh? Hivi unanichukuliaje Kipara? Kuwa rafiki na wewe sio wewe kuleta maumivu katika maisha yangu wewe. Yule dadangu pekee, afu namtegemea. Mwenyewe nilikuwa namuita mama. Wewe, kwa nini umempa mimba dadangu? Tuzungumze hili. Hamna mwaka wa kufosi, hamna awe.
Sawa basi. Hapo unanidhalilisha. Ningeenda tuzungumze.
Ndani? Ndani? Hakuna ndani hapa. Twende kwa mkuu. Tukalizungumzia hili jambo kwa mkuu. Hey.
Kwa mkuu hapana kwa kweli. Kwa sababu nilikuja usiku katika kikao nikaongea maneno ya kashfa sana. Sikuishia hapo, nikaamua kuwaletea polisi au pila ofisini. Kwa mkuu naenda kusema maneno gani mimi?
Tunaenda kulizungumzia swala la wewe kumpa mimba dadangu. Uchawi pembeni, mimba kwanza. Twende. Chukuliaje? Yaani unashinda, yaani navurugwa mpaka nashindwa kusema oh my, haiji. Na najikuta nasema oh mimba. Twende.
Kipara, ni kweli ile mimba ya Hakimu ni ya kwako?
Mkuu, mimi naona kwanza tungejaji swala la pension yangu, alafu hayo mengine yafuate.
Pumbavu sana wewe. Hivi mbona wewe unajitoa fahamu kila siku eh? Hapa tumekuja katika kikao cha mimba, tukuja katika kikao cha pensheni.
Elewa swali alafu jibu swali. Kipara, elewa swali jibu swali. Narudia tena kwa mara ya tatu. Elewa swali jibu swali.
Mimi kinachoniuma mkuu, nyinyi kutaka kunidhulumu haki yangu, mtoto wa watu maskini ya Mungu. Nipeni pensheni yangu na mimi nifanye maendeleo yangu.
Hivi wewe una matatizo gani wewe? Kwa nini unapenda kung'ang'ania habari za pensheni wakati hapa tuna masuala mengine eh? Hapa tunaongelea masuala ya mimba, tuongelee masuala ya pensheni. Kuwa na akili.
Mkuu, mbona rahisi tu. Kwenye ile maktaba yako hauna nguvu yoyote tuitumie kuitoa mimba kutoka kwa mdogo wangu kuileta huko?
Hilo butua halishindikani. Kwangu ni jepesi tu. Sasa wewe kama unauleta utata wako, utata wako utaisha sasa hivi.
Mkuu, kusema ukweli hiyo mimba mimi ni ya kwangu. Lakini cha kushangaza tulinaniliu siku moja tu.
Tumia D2 mpumbavu wewe. Mwangalie vile. Unategemea kwani mimba inaingia siku ngapi? Eh? Mimba inaingia siku ngapi? Mimba siku hii moja tu. Unadhania ule umbea umbea ule? Una tatizo gani?
Mama, kichwa kinaniuma.
We, shika dabu yako. Una mimba wewe, hiyo mimba ni ya nani?
Mama, sio mimba.
We mpumbavu mkubwa wewe. Niambie mimba ya nani?
Mama, Zumba.
Ya Zumba?
Vipi bwana Madevu?
Salama kwema.
Vipi, ushanunua godoro au bado unalala katika kigodoro chako kile kile kama ulimi wa mtoto?
Pala. Maisha ya kunifuatilia wewe utaacha lini? Unajua wewe jamaa huna akili. Kwanza wewe uchawi utaacha lini? Maana nimemkanya yule mama yenu mkuu wenu. Nimemwambia akiendelea na uchawi ya kumfanya hajawahi kuona kwenye maisha yake yote. Na hapa bado tu. Dawa yenu naichemsha. Iko isiyojulikana.
Mimi nikwambie kitu kimoja bwana Madevu au bwana Osama bin Laden. Mimi toka nizurumu pensheni yangu nimeshaachana na uchawi sasa. Nafanya majukumu ya kitaifa kwa ajili ya kutengeneza nchi. Na nikupe umbea mmoja kama hujui. Mtoto wa Bi Migomba, Sandra, ana mimba ya Zumba.
Ya staajabu ya Musa utaona. Sio hayo tu. Sisi tunajua wewe Kimwa na mimba. Na haikuishia hapo. Inasemekana Zumba anatembea na bibi. Anakula kuku na mayai yake.
Wewe nani amekupa hizi habari?
Kule kijiji chenu, kijiji cha Tambua. Vipi? Unaanza kwenda lini kliniki? Unanishangaa? Nimeanza kuwa na tabia kama za kwako eh?
Haya Sauda, vipi tena? Na hiyo mizigo mizigo. Unasafiri unaenda wapi?
Hapana Zumba, mimi sisafiri. Nakuja kwako.
Kwangu?
Ndiyo. Mume wangu kanifukuza. Kwa hiyo ndio ule muda wetu wa kufurahia mapenzi yetu.
Uishi na mimi?
Ndiyo Zumba. Ni kwa muda mrefu tulikuwa tunaitafuta hii nafasi. Kwa sasa hivi tumeshaipata. Sasa hivi tuyafurahie maisha, tuishi kwa amani.
Yaani Sauda, unataka kusema kwamba ni uishi kwa amani na mimi? Yaani Sauda, nikwambie tu kitu kimoja. Kwako nilikuwa ninapita njia tu. Yaani sio kwamba kwako nimekuja eti niweke eti makazi ya kudumu. Hapana. Kwako nilikuwa ninapita njia tu.
Zumba.
Na usichokijua kwamba Sandra ndiyo mwanamke wa maisha yangu, mwanamke wa ndoto zangu. Na sasa hivi natarajia kuitwa baba. Sandra sasa hivi ni mjamzito, ni mama kijacho sasa hivi. Kwa hiyo sitaki kabisa kuipoteza hii nafasi tena. Yaani nakuomba kabisa, kama ulikuwa na mimi, hiyo ilikuwa ni zamani. Kwa hiyo sahau kama ulikuwa na mimi.
Hapana Zumba. Zumba, umesahau nimefanya mambo mangapi na wewe? Eh? Nimemsaliti mume wangu kwa ajili yako. Na haya yote yametokea leo kwa ajili yako Zumba. Mimi nitaenda wapi?
Ulifanya huko nyuma, lakini sio sasa hivi. Nikwambie tu yani, kuwa sahau kama ulikuwa na mimi. Kama hiyo unasema kwamba utaenda wapi, mfuate mumeo umuulize kwa utaenda wapi, lakini sio mimi. Na kama wewe hujui pa kwenda, rudi kwa mumeo kwa muombe msamaha uishi naye. Sawa?
Zumba, hebu rudisha moyo wako nyuma. Mimi naenda wapi sasa Zumba? Eh?
Yaani siku zote mwanamke mpumbavu ndio huvunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe.
Zumba!
Wewe huna akili wewe. Mfuate mumeo huko.
Wa Zumba!
Mjomba, kwanza nikupe pole sana kwa kazi ambayo nimekupatia uifanye. Ila ninachokuomba, hii kazi sasa inakaribia mwisho. Kwa hiyo naomba uendelee kumnyenga nyenga hivyo hivyo mpaka pale atakapokupatia huo mzigo.
Mjomba, niwahakikishie tu kwamba kitu kimoja, nitafanya hii kazi kama vile unavyoniagiza. Japokuwa napitia wakati mgumu sana, lakini nitahakikisha kwamba nitafanya kazi hii mwanzo mpaka mwisho ili nione mwisho wake unakuwa ni nini. Hapo kwenye kumnyenga nyenga hapo bado naendelea kumnyenga nyenga. Nadhani leo ndo atanikabidhi huo mzigo. Akinipatia mimi nitakuja kukuletea.
Utakuwa umenifurahisha sana. Lakini unampenda Sandra kweli?
Sandra nampenda kweli mjomba. Yaani tokea nimekuwa naye nimeona ninaanza kumpenda penda.
Basi sawa, ukikamilisha hili jambo pata Sandra, lakini hakuna ugumu wowote sababu ana kiumbe chako tumboni.
Odi. Odi.
Vipi hapo?
Nimemfuata dada yako tuende kliniki.
Hivi wewe una akili sawa sawa? Sasa hivi saa ngapi?
Saa 9.
Sasa wewe umeona kliniki gani wanaenda muda huu saa 9? Eh? Hiyo kliniki ya babako? Eh? Ya mamako? Eh? Ai, si dada yangu kavaga hapa. Wewe una akili sawa sawa? Sasa hivi unataka kukurupu uende sasa hivi saa 9? Eh?
Mimi naona unavyonilaumu unakosea. Kwa sababu ningekuwa na watoto wawili au watatu, ningekuwa najua time ya kwenda kliniki. Ila I'm not my baby for everybody. Sina mtoto. Kwa hiyo why unilaumu?
Unasemaje wewe? Unasemaje Ngedere? Unataka kuniona? Unataka kuniona vizuri maana naona unanitazama tu. Toa mikono yako mfukoni. Unazungumza na mimi umeweka mikono mfukoni. Umemtia mimba dada yangu, hujanitia mimba mimi Ngedere wewe. Shenzi.
Basi ngoja nielekee nyumbani bwana shemeji. Kesho nitawahi saa 2 nimchukue dada yako tuelekee kliniki. Lakini kama nimekukera au kilichotokea leo nimekukwaza, niseme hivi, I'm sorry. I'm sorry. I'm so sorry.
You don't know me. Unijui eh? Unijui. Toka. Yawe. Nachukuliaje? Ba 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 ba.
Zumba, nakukabidhi hichi kitu kwa kuwa nakupenda. Alafu pia nahitaji mamangu aache uchawi. Ila ningeomba kitu kimoja. Fanyeni mambo yenu yote ila mamangu asizulike.
Nikuondoe shaka tu, mama yako hataweza kudhurika. Ondoa hofu juu ya hilo.
Alafu na kitu naomba nikuulize. Hivi ni kweli unatoka kimapenzi na mamangu?
Hapana, halina ukweli hilo. Ni ukaribu wangu tu mimi na mama yako, na ukaribu wangu kwa mama yako nilikuwa ninahitaji hiko kitu, na ndio maana nilikuwa karibu sana na yeye, ikapelekea kwamba watu wakawa wanahisi kwamba nina mahusiano naye mama yako, lakini sina hata mahusiano naye. Nikuahidi tu mama yako hatodhurika.
Sawa. Nakupenda sana Zumba.
Nakupenda pia.
Bwana Tano, mimi nikushukuru sana sababu mpaka sasa mdogo wangu nimempeleka shule ya bodi. Mafunzo yako yamenisaidia sana kumrekebisha mdogo wangu na amekaa sawa. Lakini hata hivyo nimegundua kuwa mke wangu sio mtu mzuri.
Labda niseme kitu kimoja. Unajua mdogo wako aliingia kwenye matamanio, alijua uchawi una faida, lakini kumbe sio hivyo. Uchawi hauna faida yoyote, kwa sababu hauna maendeleo. Zaidi zaidi unaweza ukaua watu, ukaua watoto, wakala nyama. Katika ulimwengu wetu wa kawaida uchawi hauna faida, na ndio maana unakuta mchawi hafanikiwi, kwa sababu wao huwa hawafanikiwi kwenye maisha ya kawaida, ila kwenye uchawi wao huko, kwenye uongozi wao, kadri unavyozidi kuua ndio unazidi kuwa mkubwa, lakini huku hakuna mafanikio. Unakuta mchawi anaishi sehemu ambayo hata wewe ukitizama mwenyewe unastaajabu. Lakini nashukuru kama mdogo wako umempeleka shule, kwa sababu elimu ndio ufunguo wa maisha. Kwa hiyo anaweza akaja kuwa mkubwa baadaye, na mambo yote haya ameachana nayo, basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kwenye swala la mke wako, nadhani mimi naenda kuteketeza hii swala, kwa sababu uchawi uko kwenye kina. Kwa hiyo lazima nianze kuteketeza kina, alafu huku ndio yaje matawi. Kwa hiyo kuna kitu nakisubiri, nikikipata kutoka kwa Bi Migomba nateketeza uchawi wote katika kijiji chenu, alafu mimi ndio nitaanza safari ya kurudi kwetu. Kwa hiyo ondoa shaka katika hilo.
Kwanza mimi nikupongeze, una moyo wa kipekee. Kitendo cha kutoka kwenye kijiji chako na kuja kwenye kijiji chetu sisi kuja kupambania jambo hili ni jambo la heshima sana kwetu sisi.
Nashukuru sana, lakini pia uondoe shaka kwa sababu wanadamu tumeomba kusaidiana.
Nikuondoe nami wasiwasi siku yoyote. Ukihitaji jambo lolote umekwama nalo, unahitaji kuja kututembelea hapo utakapoondoka, basi mimi kwangu utakuwa mlango upo wazi. Kwa sababu wewe ni ndugu yangu tena.
Nashukuru sana, lakini pia uondoe shaka kwa sababu wanadamu tumeomba kusaidiana.
Mkuu, hivi kwa nini usiniache niende? Nitaishi maisha haya mpaka lini? Mimi nimetokea kumpenda sana Ndembo.
Sauda, unajisahau eh? Unataka kuleta mapenzi kazini? Mimi nilikuagiza kwa Mbonde kwa sababu wakati nafika katika kijiji hiki nilikuwa nahisi Mbonde naye ni mchawi, lakini nimegundua hayupo hivyo, ila mdogo wake ndio alikuwa anajiingiza kwenye mambo ya ushirikina. Na kingine, sisi inatakiwa tukomboe vijiji vyote vyenye mambo ya kishirikina. Kwa hiyo tutahama kijiji hadi kijiji mpaka vijiji vyote vitakavyobadilika ili maendeleo yapatikane.
Kwa hiyo mkuu, maisha yangu yatakuwa kuwakomboa watu. Lini nitakuwa na maisha yangu na mimi? Lini nitakuwa na familia yangu?
Sauda, wanadamu tumeumbwa tofauti tofauti. Kuna watu wameumbwa kwa ajili ya kuwasaidia wenzao mpaka wanapokufa. Mimi na wewe ndivyo tulivyoumbwa. Kwa hiyo tutasaidia watu mpaka pale mauti utakapotukuta. Usijisahau, tumetoka kijiji hiki, inatakiwa tuende kijiji kingine cha Isebe tukakomboe watu.
Kipara, hapo uliponisindikiza panatosha, rudi nyumbani. Yaani kwa aibu hii iliyotokea, mimi naona bora niende kijiji cha pili nikafiche hii aibu yangu. Na hili jambo Kipara, sasa hivi wewe utakuwa baba mwenye familia yako, haitakiwi watoto wako kuja kuwarithisha huu uchawi. Acheni kabisa kabisa, yaani hili jambo lisijirudie. Hapa kwenye ninavyokuambia, mwanangu Sanda akachukua vitu vyangu vya uchawi vyote kenda kumkabidhi Zumba.
Ama kweli mapenzi yana nguvu. Mpaka Sanda akachukua vitu kaamua kupeleka kwa Zumba. Nafurahisha.
Acha tu niende kijiji cha pili nikafiche hii aibu yangu. Yule madevu yule tulikuwa tunamuona kama boya boya, kumbe sio mtu mzuri hata kidogo.
Yule madevu yule kama boya boya, kumbe sio mtu mzuri hata kidogo.
Tua naye msisitize aache pombe.
Mkuu, cha kwanza mimi nikupongeze kama kweli ni dhahiri umeamua kuachana na uchawi. Tarajii tena huko kijiji cha pili unapoenda kesho na kesho kutwa nikasikia unaendelea na hii kazi, itakuwa umeniaibisha sana mkuu wangu. Na chengine, nakaribia kuwa baba sasa, kama ulivyosema. Ni kweli nitakuwa baba bora, sio bora baba. Mtoto wangu atakapozaliwa nitampa kila mahitaji ili mradi mwanangu awe msaada kwangu baadaye.
Na vipi kuhusu pension yangu?
Kipara, sasa sisi tuko katika mambo ya kuacha uchawi. Sasa pensheni ya nini? Mbona unazidi kunichanganya akili yangu eh?
I'm sorry. I'm sorry. I'm so sorry.
Mimi naenda, naomba uyashike hayo, nimekusisitizia hayo Kipara.